Huyo ambaye ni wakala wa chama chako yuko pale, yeye ndiye mwenye jukumu, kwa sababu atakuwa na identity kavaa ya kuonesha kwamba yeye ni wakala wa chama fulani, anasimamia wapiga kura wake ambao wanakuja pale kuhakikisha kwamba itakapofika wakati wa kuja kufanya majumuisho na kuhesabu ile kura yako iliyopiga inahesabiwa. Kwa hiyo wewe pale hutakiwi ukae chini ya kituo, wala hutakiwi ukae pembeni ya kituo, wala mkajikusanya huko bondeni mwanze kujadili yanayofanyikana huku. Hilo itakuwa ni kosa, kwa sababu siku hiyo ukishapiga kura kama mpiga kura wa kawaida unatakiwa urudi nyumbani, na kama una shughuli zako za kufanya endelea na shughuli zako za kujitafutia riziki kama kawaida. La kwanza. Lakini la pili, kama wewe ni mlinzi, askari polisi kama mimi, nimepewa jukumu la kuhakikisha ulinzi na usalama wa eneo husika unaimarika. Maana yake wajibu wangu ni kwamba sawa, sheria inaniambia ndani ya mita 100 nisione mtu, wabakie wanaopiga kura tu, ambao wameshapiga kura hawahitajiki. Maana yake kutakuwa na askari ambao watafanya kazi za vituoni, lakini kutakuwa na askari watakuwa wanafanya kazi ya doria kuhakikisha kwamba maeneo yetu yako salama. Kwa hiyo kwa siku ile ni vyema ukimaliza rudi katika shughuli zako za kimaisha, kwa sababu jukumu lako wewe pale itakuwa limeisha. Watakaohusika sasa, baada ya kumaliza kupiga kura zote, kutakuwa na mpango wa majumuisho. Kituo cha kupigia kura kinageuka kinakuwa ni kituo cha kuhesabia kura, ambao hao waliopangwa sasa wao ndio watasimama. Kila wakala zitafunguliwa kura kama kawaida, zitahesabiwa moja baada ya nyingine, halafu hapo wao watajua nini cha kufanya. Endapo kama imetokezea kuna labda wakala wa chama fulani hakuridhika, sawa, na upigwaji wa kura ule hakuridhika kwenye majumuisho, kuna mambo hayaona hayajakaa sawa, kuna utaratibu wa kisheria na kanuni unapaswa ufuatwe pale pale pale, na yeye hatakuwa peke yake, atakuwa na wenzake, watashirikiana kuanzisha malalamiko dhidi ya hicho ambacho amekiona hakiko sahihi. Lakini sio watu wa kawaida kujikusanya pamoja mkasema sasa twende kituoni tukang'ang'aniane na visanduku. Hii ni kutafuta maafa. Tumeelewana eh? Tumeanza uchaguzi, elimu hii nimetoa muda mrefu katika maeneo mbalimbali. Tumeanza kampeni mpaka hapa tulipofika. Tumshukuru sana Allah, mpaka sasa hivi amani imetawala. Kwa sababu nini? Watu wanafahamu kinachoendelea, na ndio maana tumekwenda tumefikia pahali tuko pazuri. Hatutegemei hata kidogo kwamba siku ya kupiga kura watu wanakuja kuanzisha fujo. Na nikupeni mfano mmoja. Uchaguzi wa mwaka 2020, sawa, wakati wa kampeni yaliyotokea jirani zetu myakumbuka Kangagani pale, nakumbuka Kangagani pale, sawa, walikwenda wakagombana wakati wa kampeni wao kwa wao, ikafika hadi watu kupigana, sawa. Ikatokezea sasa dola ingie pale Kangagani kwenda kumtafuta aliyofanya lile, na yeye kwa bahati akawa amefanyaje? Amekimbia. Kilichowakuta pale hakikuwa kizuri, hakikuwa. Wakati likitota anaingia aliyemo, halichagui huyu wa chama hichi wala huyu ni wa chama hichi. Likitota limetota, anayekuja kutuliza amani pale hatakuja Bahamadi, watakuja watu ambao hata sura zao huwajui, sawa? Wakija pale hakutizami, watakachokuja pale ni kufanya wajibu wao. Na ndiyo maana ili haya yasitokee, lazima tupeane tanbihi mapema. Ukisoma surati An-Namli aya 34, wakati utawala wa Malkia Barkis pale Yaman ulipokuwa umesimama, Hudhud alipotoka akaenda kawakuta wale kina mama, yule mama akiwa ni kiongozi, wanasujudia jua baada ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Sasa akaja akampa taarifa Nabii Suleiman kwamba nimemkuta mwanamke, sawa. Inni, anasema wajadtu mraatan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim, nimemkuta mwanamke, sawa, amewatawalia wenzake, Mungu kampa kila kitu na mwisho kampa kiti kitukufu kabisa cha enzi, sawa. Akasema hili la kusujudia jua hili maana yake ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo akapewa barua Hudhud aipeleke kwa Malkia Barkis Kumwambia kwamba ajisalimishe yeye pamoja na watu wake. Alichokifanya Barkis haraka haraka, aliita auliai wake wote pale, akawaambia njoni mnipe shauri, nini nifanye mimi mwanamke kiongozi wenu? Kuna mtume wa Mwenyezi Mungu ameleta ujumbe mzito na anasema yeye ana jeshi, hakuna kuweza kukabiliana nalo. Sasa je, mnanishauri nini? Aulia wake na yule serikali ya Malkia Barkisi wakasema tuna jeshi la kutosha, nguvu tunayo, tutapambana. Akawasikiliza, akawaambia hapana. Ndio maana aya 34 inatoa ujumbe mzito kuonesha wazo la Malkia Barkisi aliloambia mawaziri wake pale likawa limesimama kuinusuru nchi katika amani. Sawa? Anasemaje? Alisema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'aluna, hakika ya watawala, innal muluka idha dakhalu qarya, watapoingia katika mji au katika nchi, afsaduha, hufanya ufisadi, waja'alu a'izza ahliha adhilla, na huwajalia watu wenye heshima zao wakadhalilika. Si inaeleweka hapa? Kwa hiyo manake mfano ni nini? Manake likiingia la kuingia ambalo tutalisababisha wenyewe, manake haitachagua huyu shehe, huyu ni imamu wa msikiti, sijui huyu kiongozi fulani. Watadhalilika watu kwa sababu ya matendo ya watu wachache ambao wamekuja kuivuruga amani. Sawa? Alichokifanya alijisalimisha kuinusuru Yaman. Sasa mimi ninachosema, sawa, kama hivyo ndivyo pale kituoni, sawa, haki inapatikana kwa njia za amani, haki haitafutwi kwa njia za vurugu, kwa sababu likianza vurugu, sawa, wallahi wa biashara hata kwenda kufanya biashara. Nasema tena, ambaye anakwenda kufanya biashara hata kwenda, anayekwenda shamba hata kwenda tena, anayekuja msikitini hatakuja kusali, hautafunguliwa msikiti. Mungu hataabudiwa tena hapa kwa wakati huo, itakuwa ni shida. Watu baada ya kukaa hapa wataishi maporini. Kule Kangagani walikimbia mji, walikwenda wakajifisha mwituni, ilikuwa ukenda wanawake na watoto ndio wanaopata shida. Sawa? Binafsi nikatoka nikaenda Kangagani pale kwenda kukaa na baadhi ya watu, tulizungumza hili linafanywaje, wamehama wote, wanahamia mwituni. Familia zinateseka huku, watoto wanateseka, wanawake wanateseka, wagonjwa wanateseka, walemavu wanateseka, ndio watafutaji wa riski, wao ndio wachumi. Kwa hiyo kule ikawa ni shida, mpaka nikakaa nao binafsi mwenyewe nikazungumza nao baadhi ya watu wa kule, tukakaa pamoja, nikawaambia sio sababu ikiwa ni huyu anajulikana, tufanye utaratibu aletwe ili jamii tuiokoe, wapate nusra. Baada ya kupatikana yule mtu sasa ndio ne amani ikarudi, watu wakarudi, kwa sababu yule ambaye aliambiwa akafanya lile jambo alilotuhumiwa, sawa, alipatikana kwa njia za amani, akaendea kwenye mkondo wa sheria, ndio amani ikapatikana. Kwa hiyo mtu mmoja tu akikinukisha, wote hatutalala hapa, kweli si kweli? Ndio maana nimekuja kuzungumza na jamaa zangu wa hapa Ole kwamba hapajakuwa na historia mbaya, tusije tukachafua jina letu. Watoto wetu siku ya kupiga kura lazima wazazi tukae nao chini tuwaambie, ikiwa watoto hawana sifa za kwenda kupiga kura, hawana sababu ya kwenda kujikusanya sehemu ambazo hazitakiwi. Narudia tena, watoto wenu, maana watu wazima hawana shida, ni watoto. Inafika wakati mwanao humuoni, wamtafuta, unajipeleka kwenye vurugu, na wewe kama toko kwa baba mzazi wanatafuta Omari, kumbe Omari yuko kwenye vurugu na wewe onekana uko unafanya vurugu. Ili asitokee hayo, wazazi kila mmoja akae na familia yake, azungumze na watoto wake, ili ikiwa mwanao ana sifa akapige kura, hana sifa ya kupiga kura abaki nyumbani. Na ndio maana shule zimefungwa, vyuo vimefungwa, ili watu wote wabaki nyumbani, siku wapige kura wamalize. Kuna maisha baada ya kura. Kwa hiyo kikinuka hapa madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu pia kuna kuwa na ugomvi wa wenyewe kwa wenyewe. Unakuja kufikia pale nasema kwamba haya asingekuwa, lakini ni fulani ndio katuletea haya. Mnaanza kuhujumiana nyinyi kwa nyinyi, mnaanza kupigana, mnaanza kuharibiana mali, mnafanyana mambo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, mwisho wa siku maskini unatawala. Lakini nikupeni kisa chengine kuonesha kwamba amani, amani, amani. Siku moja Mtume Muhammad Alikuwa kaka na Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, wamekaa pamoja na sahaba mtukufu, walikuwa wamekaa pamoja. Wakati wamekaa, akatokezea bedui mmoja, akaule bedui anamtukana Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Takbir! Wakati anamtukana Mtume Muhammad alikuwa katulia, amekaa, anasikiliza, anaangalia jinsi sahaba wake mtukufu anavyotukanwa. Lakini Nabii Muhammad akawa hajasema chochote na akaonekana kama vile anatukanwa, lakini katulia, kanyamaza, anaangalia. Sayyidina Abubakar anamtizama Mtume Muhammad, anamuona mbona mimi natukana Mtume sasa amekaa kimya, alafu ananiangalia kama vile hana wasiwasi wowote, kama anafurahia hivi, sawa eh? Basi baada ya kuona matusi ya yule bedui yanazidi kupanda, Saidina Abubakar uzalendo kamshinda, akasema inakuwaje anitukane kiasi chote hichi? Akaanza kujibu mashambulizi. Wakati anajibu, Mtume Muhammad akageuza njia akaondoka, akachanganyikiwa, akajiuliza inakuwaje natukanwa, Mtume katulia, narudisha na mimi najibu kwa ananitukana, Mtume Muhammad anaondoka. Tumsalie Mtume Muhammad, sawa? Ndio ikashuka, sawa eh? Ikashuka 63 ya Suratul Furqan, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Wa ibadu rrahman, anasema Allah waja wa Arrahman. Na hii aya kila mmoja ajitathmini anazo sifa hizi. Wa ibadu rrahman, waja wa Arrahman, waja wa Mwenyezi Mungu, vipenzi vya Allah, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu anawataja. Ni nani? Alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, ni wale ambao wanatembea katika mgongo wa ardhi, sawa, wanapokutana na watu wajinga wakiwachokoza hawachokozeki, husema salama. Salama. Akikutukana usirudishe tusi. Ndio maana Saidina Abubakar anaambiwa na Mtume, maanake alirudi akamuuliza Rasul, mbona nilipotukana umeondoka wewe Muhammad, kipenzi kitukufu cha Allah, unaniacha peke yangu? Anamwambia wakati unatukanwa umenyamaza kimya, malaika wa Mwenyezi Mungu alishuka kuja kumshushia laana ile aliyekutukana wewe, Mungu anakulipa kheri, lakini baada ya kuona unajiweza sasa, aha, wajibu wajiweza, eh? Malaika wameondoka, rehema za Mungu zimeondoka, mimi nitakaa nisubiri nini? Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo akaondoka Mtume, ikawa ni sababu nuzul ya kushuka hii aya. Kumbe maana yake ni kwamba unapokutana na watu wajinga, akikutukana wewe usijibu. Maana yake wewe Mungu anakubariki, anakurehemu, unapata kheri za Allah, lakini yeye analaaniwa. Unapojibu mashambulizi ndio unaanzisha chokochoko na ugomvi, lakini unapomdharau ukaondoka, fungu lako Mungu amekuwekea. Ndio ikashuka hii aya, tusichokozeke. Takbir! Tusichokozeke, tusishawishiwe na wanasiasa. Masiku machache lakini magumu mazito, sawa. Na mimi niwaambie, Mungu pia akasema tena kwenye surati Yasin aya 58 anasema salamun qaula min rabbir rahim. Neno salamun, amani, ndio kauli ya Mwenyezi Mungu. Allah anapenda amani. Na Nabii Muhammad akasema, akatuambia tena kwamba Uislamu ni dini ya amani, sio dini ya ugomvi, sio dini ya watu kususiana. Hapa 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 wote ni ndugu sisi. Innamal mu'minuna ikhwatu fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuna. Hujurati aya ya 10. Hakika waumini ni ndugu. Kweli leo siasa zitutoe kwenye imani, siasa zitutoe kwenye Uislamu. Kuna chama cha Kiislamu hapa? Na niambie mmoja, kuna chama cha Kiislamu? Ni vyama vya kidunia, si ndio? Uislamu uko pale pale. Vyama vya siasa ni vyama vya kidunia. Kwa Mungu kuna chama cha siasa kwamba chama cha siasa cha Allah hichi? Mungu kasema inna dina indallahi alislam, ndio chama cha Allah.
Kwa hiyo Uislamu wetu ubakie huu huu, umoja wetu ubakie huu huu, michezo ya kidunia inapita, Uislamu uko pale pale, unaendelea kama kawaida. Itasimama la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na haipinduki mpaka kiyama. Takbir. Sawa. Kwaona Nabii Muhammad kwa mapenzi yake mtume wetu, sio kakaa akawaita masahaba zake akamwambia, njoni, nataka kukuambia ni neno hili mlizingatie na mlifanyie kazi. Akawaambia Nabii Muhammad masahaba zake, akawaambia hivi, sikilizeni masahaba zangu, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hataingia mmoja wenu peponi mpaka amini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtoamini mpaka mpendane. Sie twapendana, twapendana katika imani. Swala hilo, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake kwa hichi ambacho nasimama hapa kukizungumza kwenye mimbari hii tukufu. Takbir. Sawa. Mtume Muhammad akawaambia tena masahaba zake, sawa, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhum tahbabtum, je, sikwambieni jambo mkilifanya litakujengeni mapenzi mpendane? Ni jambo gani? Kwambia tuambie. Akasema afshu salama bainakum, bainishianeni salamu, toleaneni salamu kati yenu mnapokutana, mmwambie ndugu yako assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Unamhubiria ndugu yako Muislamu amani, kwa sababu ndio ufunguo wa peponi. Takbir. Unaposema ihdina sirata almustaqima, Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni ipi? Wa anibuduni hadha siratun mustaqim, ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ndio njia ya amani. Peponi ni amani, na ndio maana ikawa imetajwa sana amani, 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 kwa sababu peponi ukifaulu kuingia peponi unakwenda kwenye amani. Ndio maana yake peponi, maana yake ni amani iliyotawala. Sawa? Kwa maana hiyo, kutokana na hili na hapa tulipofikia, maana yake ni kwamba watu waole wote, peaneni taarifa kwamba tunakwenda kupiga kura, tukapige kura kwa amani, turudi kwa amani, maisha yanaendelea. Lakini la mwisho nimalizie kwenye, nitoe tanbihi. Unajua jamani, kiongozi anayekuwa na Mwenyezi Mungu anayekuwa na nani? Sawa? Akiwa kiongozi mzuri, akiwa mbaya, anayekuwa na nani? Sawa? Mungu anasema msiingize mikono yenu katika maangamizo. Sawa? Msijiingize mikono yenu katika maangamizo, kwa sababu mwisho wa siku basi anayesimama kuwa kiongozi basi anayemweka ni Mwenyezi Mungu, awe mbaya awe mzuri, ukamtaka usimtake, lakini kwa Mungu kashaamua kwamba huyu muda wake wa kiongozi ushafika, Mungu atakupa uongozi. Wallahi lazima ni tauhidi kubwa sana. Nafuatilianeni, mtaona kuna mtu alala mkambo wa kuanzia wewe umekuwa kiongozi fulani. Hayapo hayo? Yapo. Hata kama inawezekana unaona Afande Hamadi hapa anaongea kitu, wewe mbona kiko hivi? Lakini mwisho wa siku wallahi Mwenyezi Mungu anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Wala la maskini waamka tajiri, ndio uwezo wa Mungu, ni utukufu wake. Sawa? Na akasema humpa ufalme amtakaye. Aya hiyo kila mmoja anaifahamu, sina haja kuitaja. Humpa ufalme amtakaye, maana yake huyo ameshapewa ufalme. Lakini je, kupata ukubwa wa ufalme ndio kwenda peponi? Jibu unalo. Sawa? Pepo inakwenda kwa amali zako njema ndio zitakupeleka peponi, na sio ukubwa wa kidunia, sijui ukubwa wa nini. Amali njema Mungu anasema. Kwa hiyo baada ya hayo, najua kuna askari jamii tuliunda hapa, kama wapo au ile kamati imekufa, lakini najua kamati za misikiti zipo. Basi hebu tuzidi kuhamasisha wenzetu, tuone kwamba vijana wetu hawaamkiamki, maanake kila kitu wapelekwa vijana mbele, wamshamsha vijana.
Yaani kila kitu vijana, na vijana wakiamua kufanya lao popote wanaingia kwa sababu ya ujana wao. Lazima tukae na watoto wetu, tukae na vijana wetu, tuwaambie watulizane, vinginevyo basi itakuja kuwa ni mtihani kwetu. Jamani, baada ya hayo mimi niseme nawashukuru sana. Sawa, eh? Ambaye ana swala anaweza akaniuliza ili tutie fatha inshallah, watu waende wakaendelee na harakati za kimaisha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu wanapigiana simu, wanaitana, na hapa nitaka niseme kitu kimoja, matumizi mabaya ya mitandao. Na ndio maana nikasema kwamba wakati wa ndani ya kituo cha kupigia kura, baada ya kugeuka kituo cha kupigia kura ikawa ni kituo cha kuhesabia kura, mawakala wote wa vyama huitwa pale. Maana yake ni nini? Ili haki itendeke, watahesabu kura zao. Ikionekana kwamba labda wakala fulani hakuridhika, hapasi kuwapigia simu, jamani njoni huku tutadhulumiwa. Utaratibu wa kisheria hauko hivyo. Maana yake pale kuna fomu za kujaza kuonesha kwamba hichi ambacho kimefanyika sitakubaliana nacho, kwa sababu mkiamua kuvamia kituo, mtakachokifanya dola haitowaacha. Na ndio maana nikasema kwamba ifike pahali wale mawakala tuwaamini, na likitokezea lolote ambalo haliko sawa sawa, sheria zipo za kuchukua. Nalizungumza hili kwa sababu ya mapenzi makubwa, wallahi lazim nalizungumza kwa sababu ya mapenzi. Lakini mkijitia hasira zenu hizo, ukienda ukisimama kwenda kuvamia kituo, utakwenda dhulumu nafsi yako bure. Narudia tena, ukijitia hilo, ukaenda ukivamia kituo, sijui watu wawili watatu, unajua si unapanga, unakwenda kukuta watu wamejaa kila kitu, utaacha familia yako bure. Yametukuta hapa na ni historia kubwa, na yapo. Tuacheni tuliowaamini wakasimamia uchaguzi. Kama we shekhe ni mpiga kura, piga kura, rudi nyumbani. Mambo mengine waachie wanaohusika. Haya mambo huwezi ukayabeba mgongoni peke yako ukayaweza, yatakushinda njiani na mwisho wa siku utadhulumu nafsi yako. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات، واختم لنا بالصالحات، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. صلى.